TAZARA ilitupatia award na ikatuambia kutokana na miundombinu ya kupishana zile treni. Nafikiri mnafahamu treni sio kama barabara mnapishana pishana tu, wengine wanachomekea. Kuna namna ya kupishana kwenye vituo maalum. Katika vile vituo maalum kuna baadhi ya vituo miundombinu yake ilikuwa haiko katika hali ambayo ingeruhusu kampuni nyingine kuingiza treni ili kuweza kupishana. Kwa hiyo walituambia wanafanyia kazi kurekebisha hiyo miundombinu ili kuruhusu treni nyingi zaidi ziweze kuingia kwenye kuweza kupita kwenye njia. Kwa hiyo muda wote tumekuwa tukisubiri na wamekuwa tukiwa na vikao vya hapa na pale na wakitu update kila wakati, na tunawashukuru sana, wameweza kutujulisha sasa kwamba wako tayari kuturuhusu sisi kuleta treni zetu kwenye mtandao wa reli ya TAZARA. Kwa hiyo muda wote tulikuwa tunasubiri ili wawe tayari kurekebisha hiyo miundombinu kwenye njia. Na sisi tulikuwa tayari toka wakati huo kuleta treni nyingi zaidi, nyingi tu. Wakati huo tunaleta proposal yetu, uwekezaji wetu ulikuwa kwenye dola milioni 35. Ndizo ambazo tulipresent kwa TAZARA kwamba tungeweza kuleta treni nyingi na mabehewa mengi, lakini kutokana na hiyo changamoto ya njia ambayo bado TAZARA anaendelea kuzitengeneza, kwa sasa tutaanza na treni mbili. Tutaanza na block treni mbili ambazo zitakuwa zinapishana. Treni moja inavuta behewa 20. Na kila behewa lina uwezo wa kupakia tani 50. Kwa hiyo tukivuta treni moja tunakuwa tumepakia tani 1000. Na tani 1000 ni sawasawa na malori yanapakia tani 30, ni sawasawa na malori 40. Kwa hiyo tukipeleka treni moja inakuwa imebeba mzigo ambao unaweza kupakiliwa kwenye gari 40. Kwa hiyo treni mbili ni sawa na umepakia gari 80. Hizo ndizo tunazoanza nazo, na tunaanza nazo kutokana na kwamba bado nafikiri mnafahamu TAZARA inafanya maboresho ili njia iweze kupitika zaidi. Kwa hiyo jinsi ambavyo wataendelea kuboresha ndivyo ambavyo tutaendelea kuingiza treni nyingi kwenye njia. Behewa moja la treni linabeba tani 50 ambayo kwa gari ni tani 30. Kwa hiyo utaona kwamba kuna tofauti, lakini urahisi pia unakuja kwenye muda, transit time. Nikipakia treni yangu hapa siku 4 tayari nimeshafika Zambia. Naingia Zambia ndani ya siku 4. Wakati gari akipakia inabidi akakae pale mpakani na penyewe asubiri. Kwa hiyo transit time ya kwenda na kurudi ni rahisi zaidi. Na inakuwa inakwenda kwa haraka. Kwa hiyo hiyo inapunguza gharama. Ukiangalia gharama za magari na gharama za reli utaona kwamba ziko kwenye 70%. Kuna urahisi wa asilimia 30 ukitumia train. Lakini train inaweza ika uplift mzigo mwingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukiwa na mzigo mwingi una uwezo wa kupakia tani 1000 kwenye treni moja inaondoka. Siku 4 umeshafika unakoenda. Na tunapakia mzigo kule tunaleta. Kwa hiyo huo ndio urahisi wa train. Train hii ya TAZARA kama mnavyofahamu, TAZARA wana agreement na Zambia Railway. Lakini TAZARA huyo huyo ana agreement na SNCC reli ya Congo. TAZARA huyo huyo ana agreement na reli za Zimbabwe mpaka huko South Africa. Nafikiri huwa mnaona kuna treni inaleta watalii kutoka South Africa inafika mpaka hapa TAZARA Tanzania. Kwa hiyo sisi kwa treni yetu tutakuwa na uwezo wa kupakia mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda Kongo, na hatuwezi kushusha sehemu yoyote. Tunapakia kutoka hapa tunapeleka Kongo moja kwa moja. Kwa hiyo ukipakia mzigo wako hapa unaenda kuuchukulia Kongo, ukipakia mzigo wako hapa unaenda kuuchukulia Ndola, ukipakia mzigo wako una uwezo wa kuchukulia Kapiri.
Moja kwa moja. Kwa hiyo huo ndio urahisi kwamba hakuna tena kupoteza muda kusubiri kwenye mipaka, kwa sababu treni inapita kwa haraka kwenye mipaka. Mzigo tutakaoleta kutoka Zambia na Congo, sisi kampuni yetu imespecialize sana kwenye mambo ya minerals. Tunadili na makampuni makubwa ambayo yanashughulika na madini. Wale wanaomiliki migodi kule Congo ndio washirika wetu kwenye biashara. Kwa hiyo tunawapelekea mizigo ya kwenye migodi na tunachukua madini kuleta Tanzania.